Bwana, mara baada ya kilichotokea jana kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Fountain Gate, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya goli 1-1, tulishuhudia wekundu wa Msimbazi Simba wakijifunga goli kupitia kwa Ladack Chasambi. Sasa bwana, kumekuwa kuna mijadala mikubwa sana kuhusiana na goli ambalo alijifunga Ladack Chasambi, wengine wakisema kwa nini alirudisha mpira nyuma kwa kipa wakati alikuwa mwenyewe na hakuwa na enforcement yoyote kutoka kwa wachezaji wa Fountain Gate. Sasa mijadala imekuwa ni mingi sana, wengine wapo ambao wanamlaumu Ladack Chasambi kwamba kwa nini alirudisha mpira ambao pengine alikuwa na uwezo wa kupeleka mbele, na wakati ule Simba walikuwa wanatafuta goli la pili na hawakuwa na haraka yoyote ya kusema kwamba anarudisha mpira nyuma. Sasa moja kati ya wachezaji ambao wamempa moyo ama wamemtia moyo ni Leonel Ateba Mbida, mshambuliaji wekundu wa Msimbazi Simba ambaye ndiye aliyefunga goli kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana Leonel Ateba Mbida kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, yeye amechapisha ujumbe ambao umeonekana kumpa moyo Ladack Chasambi, lakini pia akiendelea kumtia moyo kwa sababu mambo ni mengi sana huko. Kwa upande wa Yanga, watani zao wa jadi ni watu ambao wameendelea kumsakama Ladack Chasambi, wengine wamemprint mpaka jezi za Yanga zikiwa zimeandikwa Ladack Chasambi, wengine wakisema twende dukani kwa Ladack Chasambi tukanunue. Lakini Leonel Ateba yeye kupitia kwenye ukurasa wake wa Insta story, yeye bwana ameonyesha kusikitishwa kwanza na kitendo cha baadhi ya watu ambao wameendelea kumsakama. Bwana, taarifa ni kwamba Ateba yeye amempa maneno yenye faraja kuwa mtu bora hufanya makosa, kwa hiyo inua kichwa chake maana wanamhitaji kwenye vita. Mtu bora hufanya makosa, kwa hiyo inua kichwa chako maana tunakuhitaji kwenye vita vilivyobaki. Wewe ni moja kati ya bora niliocheza nao na najua kuwa wewe ni mwanaume. Leo tunashindwa pamoja, tunashinda pamoja. Kesho itakuwa siku nyingine yenye nguvu kwako ndugu yangu. Ameandika hivyo mshambuliaji wa Simba Leonel Ateba kwa Ladack Chasambi mara baada ya hiyo jana kuweza kujifunga na kusababisha timu yake kutoa sare, matokeo ambayo yameifanya Simba Sports Club kushuka mpaka nafasi ya pili wakipisha Yanga kushikilia ule msimamo. Lakini ukiachana na maneno hayo ambayo Leonel Ateba Mbida ameandika, semaji la wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali, yeye pia ni moja kati ya watu ambao wameandika maneno ya kumtia moyo bwana meneja wa habari, meneja wa kitengo cha habari ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali, yeye ameandika maneno pia ya kumtia moyo Chasambi baada ya kujifunga dhidi ya Fountain Gate na kumwambia kuwa huo ni ukaribisho kwenye ukubwa wake, asikatishwe tamaa wala kuvunjwa moyo na maneno yanayozungumzwa. Bana ameandika na nukuu kila ambacho amekiandika, anasema rasmi leo ndio umekuwa mtu mzima wa kimpira. Ingekuwa kimaumbile tungesema umebaree hii leo. Matusi, kejeli na dhihaka zote utakazopokea leo ni ukaribisho kwenye ukubwa wako, yasikutishe tamaa na wala yasikuvunje moyo. Karibu ukubwani. Umeumiza mioyo ya wanasimba, lakini wewe sio wa kwanza kwenye mpira. Wapo wenzio makosa yao yaliwanyima kombe la dunia. Kosa hili linakuongezea ukomavu. Ndugu zangu wana Simba, najua tuna hasira na kijana wetu, lakini kila mtu kazini kwake anakosea. Na tukumbuke kabla ya kujifunga alishaisaidia timu kupata goli, hivyo sukari na chumvi vimechanganyikana hii leo, na bahati mbaya chumvi imezidi. Tukasirike lakini tusimchukie, na kama haitoshi tumsamehe na tuanze kumtia moyo. Kipindi hiki anatuhitaji zaidi sisi familia yake kumtetea na kumpigania ili arejee kwenye utulivu wake wa kiakili na aendelee kuipigania Simba yetu. Tunapatia pamoja, tunakosea pamoja, tunajisahihisha pamoja, tunasonga mbele. Huo ni ujumbe pia wa semaji Ahmed Ali kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akitia moyo Ladack Chasambi. Lakini CEO wa JKT Tanzania na mchambuzi wa soka pale Clown FM, Jemedari Saidi, yeye pia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, yeye bana ameandika pia maneno ya kumtia moyo Ladack Chasambi mara baada ya kujiweka hiyo jana dhidi ya Fountain Gate. Alichokiandika Jemedari Saidi anasema mpira ni mchezo ulioambatana na makosa. Huo ujinga wa kejeli, matusi, dhihaka na vinginevyo Zinatoka kwa wengi ambao hawajawahi hata kupiga daladala 10 bila kudondosha mpira. Wengine hawawezi hata kurusha mpira kwa mikono ukavuka barabarani. Achilia mbali kuingia kiwanjani wakacheza hata chandi mtu. Maana yake kwamba hawajui boli kabisa, zaidi ya ngenga tu. Kilichotokea iwe ni fundisho kwako, huwa tunajifunza kutokana na makosa. Ndicho ambacho pia amekiandika Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka pale Clown FM. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya maneno ambayo yameandikwa mara baada ya kile ambacho kilitokea hiyo jana kwa Ladack Chasambi baada ya kujifunga. Lakini tumeona pia mijadala mikubwa ikiwa kwa goli ambalo alilikosa Leonel Ateba Mbida pamoja na Mkwala. Pasi ya dakika za mwisho kabisa kutoka kwa Elie Mpanzu, mpira ambao Mkwala aliupiga baada ya kuingia kambani ukamgonga Leonel Ateba na kuweza kutoka nje. Kwa hiyo kuna baadhi pia ya watu ambao wamekuwa wakimlaumu Leonel Ateba Mbida kwamba pengine alishindwa kusahihisha makosa ya Ladack Chasambi dakika za mwishoni, mpira ambao alishindwa kuukwamisha nyavuni. Kwa hiyo mambo ni mengi sana, mambo ni mengi kuhusiana na kile ambacho kilitokea hiyo jana, hususan goli ambalo Ladack Chasambi aliweza kujifunga na kuifanya timu yake kutoa sare ya goli 1-1, mchezo ambao ulipigwa huko Babati. Kwa hiyo ni moja kati ya mijadala mikubwa, lakini ukipita kwa upande wa watani zao wa jadi Yanga, bwana wao ni sherehe mara baada ya kuweza kushikilia usukani ama kukaa kileleni baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kutoa sare ambayo imekuwa na matokeo chanya kwa klabu ya Yanga. Andika wengine mtajitafuta huko chini, alafu akaweka ule msimamo wa ligi wakionyesha wao wakiwa wanaongoza wakiwa na pointi zao 45. Lakini pia kupitia kwa semaji wa Yanga Ali Shabani Kamwe ni moja pia kati ya watu ambao wameandika maneno ya kejeli sana mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kutoa sare ya goli 1-1, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni goli la kujifunga kwa Ladack Chasambi. Yeye Ali Shabani Kamwe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kwanza ameweka msimamo, alafu akaandika wewe, ikawa ameishia hivyo akionyesha ule msimamo namna ambavyo Yanga wanaongoza ligi. Lakini akaandika pia kupitia kwenye ukurasa wake huo huo akaandika fika dukani na goli la Chasambi, maji ya GSM ni bure. Ndicho ambacho amekiandika. Unafika dukani unamuonyesha goli la Ladack Chasambi alafu unapewa maji ya GSM bure. Lakini pia akaandika ujumbe mwingine unasema leo mbona vipindi vya michezo vinachelewa sana kuanza, shida nini? Ndicho ambacho alikiandika. Kwa hiyo wakati mashabiki wa Simba, baadhi ya wachambuzi na wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba wakimtia moyo Ladack Chasambi kwa kile ambacho kilitokea, upande wa pili wa Yanga wao ni sherehe na wameendelea kuandika maneno ya kejeli, na hivi ndivyo ilivyo kwa wekundu wa Msimbazi Simba na Yanga, kwa sababu wao ni watani wa jadi. Simba anapokosea Yanga wanafurahi, Yanga anapokosea Simba pia wao wanaonekana wanafurahi na kuandika maneno ambayo yana utani fulani hivi. Kwa hiyo ni moja kati ya mambo ambayo yameendelea kutokea, lakini kubwa zaidi ni ujumbe wa Leonel Ateba kwa Ladack Chasambi mara baada ya kujifunga. Lakini pia Ahmed Ally, msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, naye pia ameandika ujumbe mzito kwa Ladack Chasambi, bila kusahau baadhi ya wachambuzi ambao pia nao wameona si jambo la kwanza la mchezaji kujifunga na sio jambo geni la mchezaji kukosea. Wameendelea kumtia moyo, lakini baadhi ya wachambuzi pia wao wanajaribu kuhoji kwamba kulikuwa kuna ulazima wa Ladack Chasambi kurudisha mpira ambao yeye alikuwa mwenyewe, hakukuwa na mtu yoyote wa Fountain Gate pengine ambaye anamgasi na kuweza kurudisha mpira kwa kipa. Lakini pia baadhi ya wachambuzi wameendelea kuhoji kwamba mechi ya Simba dhidi ya Fountain Gate, mipira mingi ya Simba ilikuwa ni ya kurudishwa nyuma, jambo ambalo wengi wao walishangaa kwamba kwa nini Simba wanacheza back pass nyingi sana kwenye mchezo wa hiyo jana, na wao wanasema kwamba kilichosababisha mpaka Simba kuweza kujifunga ni mipira ambayo ilikuwa inarudishwa nyuma mara nyingi. Kwa hiyo ni moja kati ya mambo pia yanayoendelea huko mitandaoni kuhusiana na matokeo ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.